Hiyo faini, alipaswa kuchanga mwenyewe ili ajifunze kulingana na makosa aliyoyafanya.
Wanasema ana perform na ni moja kati ya nyota ambao wanaipenda au kuitumikia timu vizuri, ndio maana anachanga.
Kuperform sio issue, kuperform sio issue, kwa sababu kama ukiwa na performance nzuri ndio uwe na utovu wa nidhamu. Performance nzuri, wamekuja wachezaji hapa wana performance nzuri, wakubwa, mimi nimewashuhudia wakubwa tu wana performance nzuri, lakini hawakuwa na hivi vitendo vya ambavyo wanafanya yeye. Kwani Mayele hakuwa na performance nzuri? Sasa alikuwa na performance nzuri.
Na ni kwa nini pia ni magolikipa tu wa Yanga? Metacha Mnata amewahi kufanya hivyo, this time ni Djigui Diarra.
Na hili ndo tatizo, maji hufuata mkondo wake. Walishindwa kumwadhibu Metacha Mnata wakati ule, ametuonesha, amewaonesha tena, sio sisi, bora huyu ametuonesha sisi waandishi. Metacha Mnata anawaonesha mashabiki wa Yanga dole la kati kwa kosa tu la kumzomea. Yanga kumchukulia hatua zozote, kwa sababu Metacha pia alikuwa kwenye kiwango kizuri wakati ule. Huyu pia baada ya kuendelea kufuata rekodi ile ile mwendelezo kwamba bwana, mbona kuna mtu aishaye kufanya kuchukuliwa hatua, huyu naye kaja kurudia kosa ile lile, wamemwacha, wamemchekea. Na nilikwambia hapa mara ya mwisho tumezungumza kwamba Yanga walipaswa kumchukulia hatua za kinidhamu Diarra. Mbali na hii faini ya kulipa TFF huko, Yanga walipaswa kumtoza, kumkata mshahara, kumchukulia hatua za kinidhamu ikiwemo pia kumkata mshahara.
Kachero, Bongo hapa timu gani imewahi kuweza Kachero?
Wewe si timu kubwa? Basi wewe ndo anzisha mfano. Wao si wanasema mabingwa wa kihistoria nchi hii? Wao si timu kubwa Afrika? Kwa hiyo hata kama wengine hawafanyi, nyinyi ndo anzisheni, onesheni mfano kwamba ninyi ni klabu ya kuigwa.
Kachero, wewe kuweza?
Mkate mshahara.
Wewe kuweza?
Ndio, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo ya kuleanaleana haya, na sio kwamba namuonea wivu na uonea wivu huo mshahara wa Diarra. Mimi nataka ajirekebishe na pia liwe funzo kwa watu wengine, kwa wachezaji wengine. Leo hii amefanya huyu kaachwa, kesho akifanya Andabwile kutoka Tukuyu watamwacha? Si watamwadhibu? Angekuwa amefanya labda sijui mchezaji tu mwingine wa kizao ambaye hana jina kubwa, maanake angeweza kuadhibiwa, lakini kwa sababu ni Diarra wameshindwa kumwadhibu. Na hii pia inaleta pia migongano ndani ya timu. Siku nyingine mtu mwingine anaona akiadhibiwa atauliza kwamba mbona Diarra kuadhibiwa? Yaani anaweza kafanya mtu mwingine kosa la kinidhamu lolote lile akaadhibiwa, huyo mchezaji akihoji, mnaniadhibu mimi kwa sababu zipi? Mbona Diarra kuadhibiwa? Mtasemaje?
Hana wajibu.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga ndo ambao unaendelea. Dawa ya jipu ni kulikamua, kuliachaacha hivi, kuliachaacha hivi. Ipo siku sikatuonesha sisi, atamuonesha injinia.
Eh?
Maana kutuonesha sisi wanaona ni sawa, kutuonesha kidole cha kati, afisa habari anatetea kwamba tulimchokoza, Tumemzomea, sisi ndo tulimwanza.
Mmemzomea. Ni wapuzi fulani.